Gani na furaha kiasi gani ambayo unayo baada ya kushinda?
Kwanza cha kwanza alinipa maumivu ya kuongea sana. Yule mtu alinipa jeuri mimi ya kuwa na moyo jasiri. Nionyesha ujasiri wa mwanaume, nimemuonyesha. Mimi sitoki kucheza tarabu, mimi natoka Chuga hip hop. Na nimemuonyesha mashabiki, nimewapa zawadi ya kutosha.
Sara, wakati tuko Arusha tunapiga story, ulisema unamtaka kwa sababu anaongea sana.
Anaongea sana kabisa na bado walipe ubingwa, anapiga KO raundi, atoke raundi 8 sio 6 tena.
Unadhani umekata kiu yako?
Unaamini ulikuwa una deserve kushinda KO katika pambano la leo?
Angeongea ingekuwa raundi 8 asingemaliza yule demu. Yule ni demu kwetu. Na mashehe wake na wataka na waganga wake wote. Ikiwezekana.
Jana walisema wanakuja kumaliza mechi, kisha wakimaliza wanakuoa, unabaki wako.
Sasa naye anaolewa. Hebu nije maana anaolewa. Anaolewa yeye na mashehe yake na waganga wake. Na tunampeleka kule Upareni kumuozesha. Tunampa miogo. Sio hela tena baba.
Unafunga mwaka na pambano kubwa kama hili na unadhani imefungua milango yako mengine?
Sio pambano kubwa tu. Nimeonyesha mimi mwanamke jasiri. Mimi kadi mwakani nakwambia. Mimi kadi mwakani Stumai Muki ubingwa. Nimemaliza.
Unataka Stumai Muki?
Sara, Sara.
Stumai Muki ubingwa nimemaliza.
Sara, Sara, umeshinda pambano. Wapi umeona udhaifu wa mpinzani wako leo technical?
Tena ni mwoga sana. Ni watu tu wanamuona kwa sababu sio ni nini. Sasa mimi nimeonyesha kwamba yule kwangu mimi mtu wa kawaida sana, tena kwa mafuti yangu.
Uliocheza naye pia anatokea Arusha. Bado unajiona wewe ndio queen wa Arusha kwenye box?
As yule alisema mimi Masai fake, sasa nimeonyesha mimi ni nani? Nimeonyesha ujasiri wa Kimasai, nimeonyesha atawajibu sasa hivi hapa. Kama anajeulio na suti yake kama nini? Anajeulio hajasema mimi ni Masai original fake. Nimemaliza.
Unamtaka Stumai Muki, una nini la kumwambia?
Ubingwa, ubingwa. Nataka uongozi, naomba ubingwa.
Mtumie salamu Stumai Muki.
Mmeona kiwango changu, mmeona mchezo wangu, sichezi kikatili, ni mtoto wa Mungu. Nimeonyesha mchezo mzuri, kila mtu ameona, ukumbi mzima ameona. Gede anajua, Mungu anajua, mimi nimeonyesha mchezo mzuri, kila mtu pale kamuulize.
Sara, ili pambano lako la pili professional umeanzia Arusha sasa hivi
Sio la pili tu, hili ni la sita baba.
kwenye top flight.
Tena yote nimecheza makali yote
Sara, kwenye top flights hili ni la pili ambalo Watanzania wengi wameona. Unatamani kuvuka mipaka hasa kwenda nje ya Tanzania?
kabisa. Bado mapambano mawili sasa hivi. Naanza kucheza international, America, East African Zawadi ya ndani kwanza.
Unataka mawili ya ndani? Unataka mawili ya ndani?
Ya ndani kwanza nionekane mzuri zaidi, niwadhibitishie wale wanaogopa maneno pembeni.
Kwa nini Stumai Muki?
Namtaka kidogo, yeye anaonekana hai. Yeye anaonekana hai hapo, anaongelea sana. Ndio namtaka huyu.
Wapo kina Vunja Bei ya Lima.
Huyu anaongelewa sana, mimi namtaka huyu. Alikuwa anaongelewa sana, tumemmaliza. Huyu tena ataongelewa sana, ni huyo huyo. Tunataka kuwaonyesha kwamba tuna zaidi kaskazini, tumefichwa. Waje wa kule kaskazini, vipaji vipo. Naomba sana hata nyinyi waandishi habari mje kule kaskazini. Vipaji vipo tena vya kutosha. Sisi tujicheze tarabu, tunafanya mazoezi, tunapigika.
Sara, umesema unahitaji mapambano mawili tu uende ya hadhi.
Ya hai. Hai, ya hai.
Ya hai.
Ndio.
Umemtaja Stumai Muki. Unadhani ni nani mwingine ambaye wewe unamhitaji kwenye hayo
Wale uongozi wataona hii itakuwa mchezo wa kweli, sio kukumbatiana kuinama. Ndio nimemaliza.
Sawa, shukrani.
Asante, karibuni Arusha na wakaribisha mje.